Sema yafanyeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Kwa hiyo kazi ya Bwana inahitaji uvumilivu, kazi ya Bwana inahitaji subira. Kwa hiyo ukiona nipo kimya, panahitajika subira. Usinung'unike wala usitake kushindana na kitu chochote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo uvumilie pia, uwe na subira. Wakati mwingine mambo yanakuwa yamebana, so tunasubiri Mungu anasema nini, anatufundisha nini, kisha wote tujifunze. Langu jina Benjamin Mahega. Shalom shalom, mwana wa Mungu unayenisikiliza na unayenifuatilia pia. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Nipo hapa tunaangaza pasipo angazika. Ndio chaneli yako pendwa sana ambayo inakuletea neno la Mungu kwa nyakati hizi tulizonazo, nyakati za mwishoni, nyakati za manabii wengi kuinuka, nao ni wa uongo, kama maandiko yanavyosema kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 7:15, jihadharini na manabii wa uongo. Kwa hiyo katika hizi nyakati lazima tujihadhari sana, maana si wakati lele mama, sio wakati rafiki, sio wakati wa kufurahia, bali ni wakati wa maumivu, ni wakati wa kuitafuta njia iliyo ya kweli. Kwa hiyo nipo hapa kukuletea habari njema ya neno la Mungu. Nikupongeze wewe unaendelea kunifuatilia na kunitazama toka tunaanza mpaka sasa tunaendelea. Tumeanza kitambo, kuna masomo mengi huko nyuma tulishajifunza namna ya kulinda moyo, lakini nikupe tu pia taarifa namna ya kulinda moyo. Kuna kitabu chake kipo kinatoka muda si mrefu. Kwa hiyo nimeweza pia kukuandikia kitabu kizuri kabisa ambacho utajifunza. Kina mambo mengi ya kujifunza, kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukasoma ukabaini kumbe namna ya kulinda moyo wangu ili usimkosee Mungu inatakiwa nifanye hivi. Kwa hiyo kuna kitabu tayari kipo kinakuja hivi karibuni. Lakini kuna somo na kumbukaga, kuna kipindi tuliweza kujifunza siri 5 ya kuishi maisha ya furaha. Kitabu chake tayari kilishatoka, mwandishi ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo hivi sasa tunaenda tena kupokea kitabu kingine cha pili, namna ya kulinda moyo wako. Kwa kitabu kile cha kwanza, siri 5 ya kuishi maisha ya furaha, tayari chenyewe kipo kinauzika. Kwa hiyo kama ukihitaji basi nitafute kwenye namba yangu ya simu, angalia hapo ipo, utanitafuta. Lakini pia na taarifa nyingine nzuri sana, taarifa ya baraka, taarifa ya neema, taarifa ambayo ni nzuri kwako wewe. Tumeweza kuja tena na sabuni zetu nzuri sana, sabuni za maji lita 5, tuna lita 3, tuna lita 1 pia. Sabuni zetu zinaitwa Tunaangaza Sopu. Kwa hiyo ukihitaji pia basi nitafute, nitakutumia mzigo mahali popote ulipo. Tuna gari letu linasambaza. Kwa kama unahitaji mzigo mrefu basi nitafute, alafu nitakupa maelekezo, basi tutawasiliana namna ya kuweza kupata mzigo. Sabuni nzuri sana, ina harufu nzuri, inafaa kwa matumizi ya nyumbani, kufulia, kudeki na kadhalika, ambayo unajua yanahusika kwa ajili ya sabuni. Basi tumekuletea sabuni yetu nzuri kabisa, Tunaangaza Sopu. Kwa hiyo sijaja kwa ajili ya hayo, ila nimekuja kwa ajili ya neno la Mungu, kwa sababu yote yamekaa kwenye sehemu moja, basi sio mbaya sana kukuambia pia katika hilo. Sasa tunaendelea katika kipengele chetu cha pili. Sababu, maandiko yanasema, somo linasema sababu zinazoweza kumfanya mtu ashindwe kuitumia vyema talanta yake. Tuliweza kuangalia sababu ya kwanza ni hofu. Mtu anakuwa na hofu, mimi nitaweza kuimba, nitaweza, anakuwa na hofu. Kwa hiyo tutaweza kujifunza hapo. Leo tunaenda kujifunza katika kipengele namba 2. Kipengele namba 2 kinasema sababu zinazoweza Zinazoweza kumfanya mtu ashindwe kuitumia vyema talanta yake ni shughuli za kidunia. Moja ya sehemu ambayo shetani pia anaitumia sana kuwatoa watu kwenye chaneli ya kimungu, kuwapeleka ambapo shetani yeye mwenyewe anataka, ni kuwaweka kuwa busy kwenye mambo ya ulimwengu, kwenye mambo ya kidunia, kuliko kuwaweka busy na mambo ya kimungu. Sikiliza, shetani anatumia huu mlango pia wa kufanya kwamba usipoenda leo kazini, ukaenda kanisani, elewa hautakula. Sasa watu wengi sasa wamejikuta wanaangamia au wanashindwa tu kuitumia ile talenti au talanta aliyokuwa amepewa na Mungu. Anashindwa kuitumia hiyo talanta aliyopewa na Mungu kwa sababu ya shughuli za kidunia. Sikiliza, tunakuwa na ibada za katikati ya wiki, sijui Jumanne, Jumatano, Ijumaa na kadhalika na Alhamisi. Hizo ibada ni mara chache sana kukuta watu hapo kanisani. Ibada inaanza saa 10, sijui saa 9. Ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Mtu yupo kwenye shughuli. Tena kinachoniumizaga wakati mwingine, bora sisi ambao tumeajiriwa tunaweza tukasema kwamba kidogo ofisi imepanda imeshuka, lakini haikuzuii. Sasa wewe mwenye ofisi unashindwa nini kufunga ukaenda ibadani? Sasa kuna talanta ambazo zimefia njiani kwa sababu ya kusamini shughuli za kidunia kuliko kumsamini Mungu. Ukiwa umepewa talanta na Mungu ukaitumie ilete faida. Tulisema talanta ni kitu ambacho kinatakiwa kifanye kitu kilete faida, yani kizalishwe kilete faida. Sasa ni nini sasa ambacho wewe umekizalisha? Talanta yako imezalisha kitu gani? Tunahitaji tuone faida ya talanta yako uliopewa na Mungu. Tunahitaji tuone faida ya kitu ambacho Mungu amekupa. Tunapata faida gani? Nisema talanta ni kitu ambacho Mungu amekupa ukifanye kilete faida. Umepewa talanta ya uimbaji, imba watu waokoke. Umepewa talanta ya uombaji, omba watu wafunguliwe. Umepewa talanta ya utoaji, toa watu. Yani unakuwa ni mtu ambaye hicho kitu ulichopewa na Mungu unakitendea haki. Sasa watu wengi wana talanta walizopewa na Mungu, lakini zile talanta hawazitendei haki. Kwa nini hawazitendei haki? Hawazitendei haki kwa sababu ya tuseme kwa sababu ya kuwa busy sana na mambo ya kidunia, lakini wamemsahau Mungu, wamelisahau neno la Mungu, wamesahau kwamba wana kazi waliopewa na Mungu, wamejisahau, wamesahau. Sasa maandiko yanasema nini? Acha tuangalie katika kitabu cha Marko sura ya 4 na ule mstari wake wa 19. Marko sura ya 4 mstari wa 19. Maandiko yanasema, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Wewe uliyepewa talanta, ukiwekeza mambo ya duniani, ukawekeza tamaa, ukawekeza sijui kitu gani, ukaingiza ujinga ujinga kwenye kichwa chako, kwenye ubongo wako, kwenye ufahamu wako, ukaingiza vitu vingine. Sikiliza, hivyo vitu vinaenda kulimeza lile neno, au tuseme hivyo vitu vinaenda kumeza talanta uliopewa na Mungu. Inakuwa haitoi matunda, inakuwa haitoi faida, inakuwa haileti maana ya ile talanta uliopewa na Mungu. Unapopewa talanta na Mungu, elewa pia ujue kuitumia talanta yako. Sasa maandiko yanasema kwamba shughuli za dunia na udanganyifu wa mali. Yaani maana yake tumedanganywa, shetani ametudanganya kwa mali, kwamba nikatafute kwanza pesa alafu baadaye nije nimtafute Yesu. Kwamba nikatangulize nifanye kwanza shughuli alafu Yesu kwanza nimweke nyuma, baada ya kumaliza shughuli zangu nikamchukue Yesu. Umepewa talanta ya kitu fulani ukifanye kwa Mungu, unasema hiki kitu kwanza, acha kwanza nikipaki hapa, alafu nikafanye kwanza mambo ya duniani, nije nikibebe. Sikiliza, Maandiko yanasema ya kwamba hata yule mwenye kidogo mnyang'anye. Yaani hiyo talanta uliyopewa wewe na Mungu ni ndogo, kama umeshindwa kuizalisha basi utanyang'anywa. Nilikwambia kuwa makini usiwe miongoni mwa watu wanaotafuta wanyang'anywe talanta walizopewa na Mungu. Wanyang'anywe talanta aliyewapa anataka kuwanyang'anya. Nilikwambia usije ukawa miongoni mwa hao watu. Sikiliza. Na tamaa za mambo mengine zikiingia hulisonga lile neno. Yaani tamaa zote, sijui uzinzi, sijui umalaya, sijui kitu gani, uasherati, takataka, wizi, ujambazi, utapeli na vikorokoro vyote, uchawi na kadhalika, vikishaingia ndani vinaenda kuharibu lile neno. Neno lile linakuwa halitoi mazao, linakuwa halitoi mbegu, halitoi matunda. Sababu nini? Sababu kushindwa kuelewa talanta yako inakuhitaji wakati gani, majira gani, saa ngapi. Hiyo saa 10 ambayo ilistahili kuingia ibadani, kuna watu nitakiwa uimbe wabarikiwe, wewe unafanya kazi. Wale watu wanaondoka hawajapata kusudi ambalo Mungu alikuwa amewaletea pale, hawajapata, wanaondoka. Itambue talanta yako, alafu jue pia matumizi ya kuitumia talanta yako, wakati gani, saa gani. Ukishindwa kuitumia talanta yako, ukishindwa kuitumia vizuri talanta yako vizuri kabisa ambao Mungu amekupa, atakunyang'anya, atakunyang'anya. Sasa tusiendekeze dunia kama jinsi inavyotaka yenyewe, bali sisi ndio tunatakiwa tuiendekeze dunia. Ukiendekezwa na dunia na shughuli zote ukamsahau Mungu, basi na mbingu yako ndio jinsi unavyoisahau, kwa sababu kurudi kwa Yesu hakutabiriki. Akirudi leo kukuta upo shambani, wewe umeondoka? Hapana. Upo kwenye shughuli? Hapana. Lazima tumtafute Mungu, lazima tutafute uso wa Bwana, lazima tumtafute Mungu. Shughuli zipo tu, mafanikio yapo tu, lakini kwanza ni Yesu. Yesu akishaingia ndani yako, akishaingia rohoni, Yesu akishaingia rohoni, vitu vyote vinamiminika, vyote. Kwa hiyo kipengele hiki ndio kimefanya watu wengi sana kushindwa kuitumia talanta zao, kushindwa kutumia talanta zao. Talanta uliyopewa na Mungu uitumie vyema. Langu jina Benjamin Mahega. Tutakuja tuangaze tena sehemu ya tatu. Ilikuwa ya pili, ya tatu. Inasema nini? Sababu gani inayokufanya usifanye ambacho Mungu amekupa? Kwa leo tutaishia hapa. Langu jina Benjamin Mahega. Tunaangaza pasipo angazika. Penye giza tutakuwa nuru. Mungu akubariki sana. Amen.